Leo vyenyewe viko na mafaa yangu ni kuchuruza, nikipata kidogo naemea, nikikosa nani mtai naanza isha natafuta ingine naendelea. Hii masiku nachuruza huku ndagala na hii nani bunyanya juu sina mtahe wakabambe na hii pirimusi tu gazie moya juu sina franka nani mtahe wakabambe naweza churuza vya mingi juu niendelee. Naomba mnisaidie mtahe.
Nachuruzaka bunga kila siku, tunaleta hapa kubarabara banauza. Natoa mo zenye za kusomesha mtoto na zenye nakulaka, za kuuza sabuni, za kuuza nguo. Pako sasa banauzaka madeni, naanza ikala baniongezee nikuwe nachuruza batoto, nikuwe napata vyenye batakula mtaji.
Mie nalimaka na hii uchuruzi kidogo kidogo, bunga hii ya kidogo na hii undagala na mafuta na mabenye. Niko saa miaka 5 niko nachuruza hii uchuruzi yangu. Naisaidia kidogo juu nilipata mtaji ya kidogo nikakuwa nasomesha watoto. Na hivi watoto wanaendelea kidogo kidogo. Ndio hivyo.
Mie mama Esther ishamaliza idadi mkundi ya Pama Kaci. Hii ni faida yangu. Ndio, mama Annette, asante. Nilishukuru sana.
Mimi nilifurahika mama Maneti sana, akaja ni aleta vya masomo ya mama, nikaanza kusoma. Nilikuwa nyuma sana, nilikuwa najua kuandika hata herufi E. Kisha akatupatia makuku na mbuzi na nguruwe, na hivi sasa nikaanza fuga hivi mama kuwa mbea nyuma vikaisha. Tunafurahia sana, endelee na hii nenye yenye alitukamataka amo mzuri. Mimi nilikuwa nyuma, sikuwa najua hata banaandika hii nani herufi ya A awe B awe E. Sikuwa najua hata. Sikuwa najua na vyenye kufuga sana naweza kamata hivi. Lakini mama vya alitufanyiziaka mama wa Rwenena. Tunafurahia aendelee hivi. Nafasi atakuwa Mungu amubariki, aendelee na hii roho ya kutufurahisha sie mama. Na kwa ataenda atukumbuke sie mama. Vyenye alifanyaka alitufanyika mzuri. Sikuwa na hata na kakuku kama nyumba. Lakini gisi mama Aneta ituoneshaka gisi mwanamke anaweza ishi. Nilifurahia sana.